Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukajiuliza maswali mengi sana ni kuhusiana na aina ya vyakula mbalimbali ambapo makabila mengi, kila kabila wanatumia aina ya vyakula vyao. Nikwambie tu kwamba kama ufahamu, kuna miongoni mwa kabila pekee Tanzania ambalo wao nyama wanaweka kando, lakini senene ndio chakula chao au ndio mboga yao nambari moja wanayoweza kuitumia wakati wote. Unaambiwa senene ni wadudu jamii ya panzi na wanapewa heshima kubwa katika jamii ya Wahaya waliopo Kagera, magharibi mwa Tanzania. Kwa mila na desturi za jamii hiyo, senene hutumika pia kama zawadi muhimu wakati wa taratibu za ndoa. Ukiachana na Tanzania, kutoka kwenye kabila la Wahaya, sio peke yao ndio wanaotumia senene kama mboga, bali senene wanapatikana pia katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki ikiwemo taifa la Uganda na Rwanda. Karibu nasi Bantuadventurestv, tumekuletea makala fupi ambayo inaeleza umuhimu wa senene katika kabila la Wahaya.
Ukishamkamata ukisha
Ambatana nasi.
Ukishamkamata inabidi haya manyoya yake, unaona jinsi alivyo haya unayatoa. Ukishatoa toa mapembe, unatoa mkia. Ukishatoa mkia unamkaanga vizuri, ukishaweza kumkaanga unampeleka sokoni anauzwa.
Anauzwa.
Kana kwamba kama vile natafuta kipato.
Kwa hiyo senene wana kipato cha kutosha.
Wana kipato cha kutosha.
Je, bila senene hamwezi kuishi?
Hatunaishi, lakini bado inakuwepo. Kuna kipindi nafika wanakuja. Vijana walio wengi tunahamia hapo kuweza kujitafutia nini?
Labda kusaidia kidogo. Kusaidia kidogo.
Kujitafutia kipato.
Sawa kabisa. Msaidie.
Labda kusaidia kidogo. Nafikiri meaning of senene. Senene tafasiri yake ni mboga. Tuseme asilimia kubwa ni mboga. Watu wengi wa kutoka Bukoba tunapenda senene. Na senene ni mboga ambayo inaweza kushinda hata mboga za majani, mboga nyama, samaki, nini kila kitu. Senene wanapenda, tunapenda sana watu wa senene, watu wa Bukoba. Na senene ndio maana asilimia kubwa watu wengi tunapenda kuja kukamata senene kwa sababu senene huwa ni adimu kwa kila mwaka, huwa zinakuja kama mara mbili hivi, mwezi wa 4 na mwezi wa 11. Mwezi wa 12 zina msimu wake.
Kwa hiyo mkipata senene mnapata pesa za kutosha au namna gani?
Asante. Senene tukishakamata senene, kwa mfano kama hapa, watu wengi asilimia kubwa huwa wanafanya kama kipato, ni kama biashara, ni ongezeko kama nini? Tuseme ni kama bodaboda. Hii ni kama biashara ambayo ni kwa msimu kwa watu. Wanapata biashara, wanapata mafao, wanapata faida kutokana na senene. Watu wanakesha hapa kutafuta senene kwa ajili ya mazao, kesho watapata hela kulingana na senene walivyozipata.
Mbona watoto ni wengi sana kuliko watu wazima?
Asante. Watoto wadogo wanatumwa na mama zao kuja kutafuta senene kwa ajili ya chakula nyumbani, sio kwa ajili ya biashara. Watu wazima ukishaona watu wazima asilimia kubwa wameweka taa. Wakishaweka taa ndio wanapata mafao makubwa kuliko hata watoto wadogo. Ukiona watu wazima wanakuja kurangua kwa ajili ya kuuza wakiwa wazima. Wanaoweka taa ni kwa ajili ya kutengeneza waliokaushwa kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye masoko makubwa. Wanapeleka Mwanza, Dar es Salaam, wapi, mikoa tofauti tofauti, wanapata senene kulingana na hawa taa.
Kwa hiyo mnapenda senene wawepo kila siku au mara moja moja?
Mungu akijalia tunapenda awe kila siku awepo senene ili tupate raha tele. Na katika hizi senene zina mambo mengi ya tofauti. Watu wengi usione hapa watu wengi wanapenda senene. Senene kuna aina nyingi za senene hapa. Tunapenda kuchukua senene, lakini kuna watu wanaangalia mambo fulani.